Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar, a'adhana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tunaendelea na darasa yetu ya kitabu cha An-Nasaihu Ad-Diniya cha Sayyidina al-Imam Qutb al-Irshad al-Habib Abdullah ibn Alawi al-Haddad radiyallahu anhu wa ardahu wa nafa'ana bih. Tupo katika mlango wa saum na kutuelezea Imam Haddad fadhila za saumu na mambo yanayotakiwa mtu akiwa ndani ya saumu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anasema wayambaghi al-iktharu min as-sadaqati wal muwasah, inatakikana mtu afanye wingi akiwemo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kutoa sadaka, wal muwasah, na kuwakunjulia watu, kuwapa watu wake wa karibu, awe karibu nao, kuwasaidia, sadaka zake ziwaendee zaidi watu wake wa karibu mtu. Wataahudi alfuqarai walmasakini, na kuwachunga, kuwatafuta mafakiri na maskini, mafakiri na maskini, kuwachunga, kuwafuatilia ili mtu awasaidie. Na fakiri ni yule ambaye anahitaji kwa siku mathalan shilingi 10,000 ndio itamtosha kwa haja zake zote, lakini akawa na kitu hata nusu haijafika, ana 3,000, ana 2,000, ana 4,000, huyo ndio fakiri. Na maskini pia haja yake atamalizia kwa 10,000, haja zake zote zitakwisha kwa siku kwa 10,000, lakini akawa nazo zaidi ya nusu, ana 6,000, 7,000, 8,000, lakini haijatimia 10,000. Kwa hivyo fakiri ni mtu duni zaidi kuliko maskini. Kwa hivyo mtu awachunge sana watu hawa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, awe anatafuta. Ikiwa mtu ana uwezo, basi awe anatafuta hawa mafakiri na maskini awasaidie. Ni katika fadhila kubwa na atapata thawabu nyingi sana. Awatafute, na zaidi aanze na watu wake wa karibu, mtu akaraba zake, kwa sababu sadaka unayempa mtu wako wa karibu, Mtume sallallahu alaihi wa sallam anatuambia sadaqatun wasilatun, ni sadaka na pia inapatikana silatul arham, silatul rahim, kuunga udugu. Inakuwa na thawabu nyingi sadaka yako ukimpa jamaa yako wa karibu. Kuna watu wanaoacha watu wao wa karibu, wanawatupa, wanaenda kutafuta watu wa mbali kuwapa. Wengine wana malengo, yule mtu ambaye akimpa labda atamshukuru, atamnyenyekea, sijui atamwona fulani anatoa msaada, anasaidia. Haya ni mambo ya kidunia, asighurike mtu. Wape jamaa zako wa karibu sadaka, hata kama hajakushukuru wewe. Ukifanya hivyo unapata thawabu nyingi kwa Mungu, kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Usitake kushukuriwa. Unaona wale waliosema Mwenyezi Mungu aliwatolea hikaya ndani ya Qur'ani, wametoa sadaka wasema la nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki kutoka kwenu nyinyi, hatutaki malipo kwa hii sadaka yetu tunaitoa, wala hatutaki kushukuriwa. Innama nut'imukum liwajhi llahi, hakika sina ingine sisi tunawalisha nyinyi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu peke yake. Innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum wala jazaan wala shukura, hatutaki kwenu malipo wala hatutaki sisi kushukuriwa. Na huku Mtume pia anatuambia man la yashkuru nasa la yashkuru Allah, na man la yashkuru qalila la yashkuru kathira, asiyeshukuru watu hamshukuru Mwenyezi Mungu, na asiyeshukuru kichache hawezi kushukuru kikwa kingi.
Sasa wewe mwenye kupewa ndio unatakiwa shukuru. Wewe mtoaji usitaki lazima mtu akushukuru. Wewe toa kwa ajili ya Mungu tu basi. Ukitoa kwa ajili ya Mungu basi thawabu zako zitakuwa ni nyingi sana. Na ukimpa mtu wako karibu fadhila zako zitakuwa ni nyingi, thawabu nyingi. Mtume atuambia itakuwa umetoa sadaka na itakuwa umefanya silatu rahim, kuunga udugu. Na Mtume anatuambia salamu, arhamakum arhamakum, ungeni zao zenu, ungeni zao zenu, yani ungeni udugu wenu, ungeni udugu wenu, msikatane. Hadithi nyingine anatuambia la yadkhulu jannata qati'un, haingii peponi mwenye ukata udugu. La yadkhulu jannata qati'un, haingii peponi mwenye kukata udugu. Hata kama humsaidii jamaa yako, ndugu yako, lakini usikatane naye, kuwa naye pamoja. Basi ndani ya mwezi wa Ramadhani inatakiwa mtu awe mkunjufu sana jamaa zake wa karibu, awe mkarimu zaidi, awe mpole zaidi. Basi na kuwachunga mafakiri na maskini. Watafaqudi al-aramil wal aitami fi hadha shahri sharif, mtu atafute watu waliokuwa hawana waume hawasaidie, wanawake hawana uwezo, watu wawatafute wawasaidie. Wengine wanakuwa na watoto hawawezi kukabiliana na maisha, hususan hali kama hii iliyokabili sasa hivi. Hii hali ni ngumu sana, ulimwengu mzima umetikisika. Basi watu watupe macho, watizame kuwasaidia watu ambao hawana uwezo, wake wamekaa hawana waume, wamefiwa na ume zao, wengine wamewachwa hawana watoto chungu mzima, wawasaidie. Mwenyezi Mungu anasema ya ibna Adama anfiq unfiq alayka, ibn Adam wewe kupa nikupe, manake toa na mimi nikupe. Na kuitoa moja yako haifanani na moja ya Mungu. Iwe Mungu atakupa moja, basi moja ya Mungu haifanani na yako moja. Kwa hivyo watu wasaidie sana ndani ya Ramadhani, wachunge watu kuwasaidia. Hali imekuwa ngumu, inawasumbua watu, watu wameambiwa wabaki majumbani, watu watafute njia za kuwafikishia waliokuwa hali zao duni, hususan mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hali kile kwa ngumu ukitoa inakuwa sadaka yako nzito mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mazingira ni magumu yanakufanya wewe mwenyewe unatoa hali ya kuwa bado una wasiwasi na hali inapokwenda, lakini umeamua kutoa kuwasaidia watu, basi Mungu na yeye atakutizama wala hutosambaratika kuona labda mimi nikitoa nitaishiwa au nitakuja kuishi vipi na mimi. Toa utizame Mungu namna gani atakapokupa, wala hajaribiwi Mungu. Naam. Watafaqudi al-aramil wal aitami, kuwatafuta watu walikuwa hawana waume, wasaidiwe. Wal aitami, na mayatima. Mayatima nataka watizamwe sana sana sana, wanakuwa ni wanajisikia unyonge, hawana mababa. Wasaidiwe, wavishwe, watizamwe kwa hali nzuri. Akiweza mtu kumchukua yatima kakaa naye ndio inavyotakiwa. Sio mayatima wajengewe nyumba akiwe pahala alafu na watu wanaangalia. Mtu amchukue yatima akae naye ndani ya nyumba. Ndio Mtume akasema sallam, ana wakafilu yatim kahataini, mimi na yule ambaye aliokana na mwenye kumtizama yatima akawa amemdhamini, basi kahataini, kama vidole viwili mwenyewe fi janna, katika pepo. Ni fadhila kubwa anaonyesha Mtume sallam kwamba wewe utakuwa karibu na Mtume sallam ndani ya pepo, pamoja kwamba Mtume daraja yake ni ya juu kabisa, lakini hii ni bishara kwamba utakuwa na daraja ya juu na wewe kuingia ndani ya pepo kwa sababu ya kumtizama yatima. Kwa hivyo mtu amchukue yatima akae naye, so mayatima watengewe nyumba, watu wanapelekea mifuko ya vyakula nini, bado wanajisikia unyonge. Amchukue mtu akae ndani, mle mtoto ahisi kwamba mimi na baba, na yule baba ule mzee ndani ya nyumba amfanye ule ni mwanawe mtoto, mpaka uondoke ule unyonge aliokuwa nao na sikitiko lake la kuwa anajiona kwamba hana baba, ajisikie kwamba ana ndugu. Taib, fi hadha shahri sharif, katika mwezi mtukufu afanye mambo hayo mtu. Faqad warada, imekuja katika hadithi annahu kana alayhi salatu wasalam ajwada bil khairi min arrihi almursala. Mtume sallam alikuwa mkarimu mno sallallahu alaihi wasallama katika mwezi wa Ramadhani kwa kufanya mambo ya khairi kama upepo ambao ulikuwa uliotubulizwa unakwenda kwa hali nzuri, unawaburudisha watu kwa upepo mzuri kama huo. Wa annahu ajwada ma yakunu fi Ramadhan, na kwamba yeye anakuwa ni mkarimu mno zaidi wakati yumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikiingia Ramadhani anakuwa ni mkarimu mno Mtume sallam kwa watu wake nyumbani na kwa watu wote, maswahaba wote anakaa nao zaidi kwa ukarimu wake. Na likiingia kumi la mwisho ndo anakuwa zaidi, anazidi kuwa mpole sallallahu alaihi wasallam, na anazidi kuwa mkarimu, mtoaji. Wayambaghi, basi natakikana aliktharu fihi min tilawati alqurani wa mudarasatihi.
Inatakikana mtu afanye wingi ndani ya Ramadhani kusoma Qur'ani na kuidurusu. Ndio ulama wetu wakatupangia kusoma Qur'ani misikitini, hizbu asubuhi, adhuhuri, baada ya nishai, baada ya tarawehe. Kuna misikiti inasoma hizbu sana wapi, lakini siku hizi zimeondoka. Lamu, alhamdulillah, mimi wakati nilikuwa nasoma kulikuwa kuna hizbu msikitini baada ya swala alfajiri, baada ya swala dhuhuri, baada ya swala alasiri, baada ya swala magharibi. Hizbu watu wanakaa halaka wanasoma Qur'ani, na ile ndio inamfanya mtu Qur'ani yake kupanda. Anajiona anajua kumbe kuna makosa anafanya, kikaa kwenye halaka anapata kuona makosa yake, hata kama halijampitia yeye lile kosa, likipita kwa mtu mwingine anagutuka, na mimi nilikuwa nikipita kimakosa kama alivyosema huyu. Inakuwa hujaadhirika ukaonekana kwamba na wewe ni mkosa. Inatokea kosa kwa mwenzako na unajua kwamba na mimi nilikuwa nikipita kama hivi kimakosa. Kwa hivyo ile kusoma Qur'ani kwa halaka ina baraka kubwa na inaleta manufaa kubwa. Ndio haya anasema Mhaddadi, watu wasome Qur'ani sana, wa mudarasatuhu, na kuidurusu ile Qur'ani na kuisomewa na tafsiri. Tafsiri zimewekwa darasa hasa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, watu wanasoma tafsiri. Na sisi insha Allahu Taala, Mwenyezi Mungu akitufikisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutakuwa na darasa ya tafsiri la asiri hapa hapa msikiti Gofu, ambayo imeanzishwa miaka mingi nyuma huko na ulamaa wakubwa ambao walikuwa maarufu katika ulimwengu wetu huu. Darasa hilo mpaka leo liko hai linaendelea. Tunamwomba Mwenyezi Mungu alidumishe mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapoichukua mwenyewe viliomo katika ardhi hii. Alafu akasema min al-i'tikafi fi al-masajidi wa min al-i'tikafi fi al-masajidi, na kukaa itikafu ndani ya msikiti. Wanaume wakimbilia msikitini kukaa itikafu, lakini malasafi shadidi sasa hivi tumepatwa na mtihani mkubwa. Sisi hapa Unguja alhamdulillah, misikitini tunakwenda, watu wanaswali Ijumaa. Misikiti mingine imefungwa, hawataki kufuata taratibu, ni wao wenyewe tu, lakini jamaa inasihi kuswali jamaa, wakakaa watu umbali wa mita mita, jamaa inasihi, kwa sababu kitu muhimu siku zote, hii ni kaida, kitu siku zote ili ukijua kimekubalika ukilete na masharti yake. Udhu ukitaka kutoadha ulete na masharti yake, ndio udhu usihi, ina nguzo zake, arkani zake, ndio udhu usihi. Na swala jamaa ina sharti zake. Katika sharti zake maamuma na imamu waweko msikitini. Maamuma awe anamsikia imamu wake, au awe anamuona, au anamuona yule ambaye anamfuata imamu wake. Msikiti na uwe mkubwa namna utakavyokuwa, maamuma na imamu wakaliane mbali masafa atakayokuwa, maadamu wamo ndani ya msikiti, jamaa itasihi. Sasa basi, pakiwa hapana udhuru wowote, maamuma kakalia mbali na imamu yule, au maamuma amekalia mbali na safu, atakosa fadhila za kule kukalia mbali tu, sio kwamba jamaa itakuwa hakukaikosa. Jamaa kaipata, jamaa ameipata, hatuambiwa kwamba ameikosa, ameipata na swala ya jamaa itakuwa imesihi. Sasa kutokana na janga letu hili lililotukuta sasa hivi ulimwenguni, sisi tukaambiwa, tukatangaziwa tuswali msikitini, lakini tufuate taratibu, tukae mita, mtu kwa mtu ipite mita, hakuna tatizo lolote. Hii kwa sababu ya usalama wetu wenyewe, na jamaa imesihi. Na huu udhuru uliokuwa umeingia hapa kati, Mwenyezi Mungu anauona, na jamaa inshallah imesihi, haina tatizo lolote. Sasa hichi kifungu kilichokosekana kwamba fadhila za kukosekana ukaliana mbali, na hili ndio huu udhuru uliotuingilia, Mwenyezi Mungu anauona. Hapana shaka tumetoka zetu huko kuja msikitini, hatukosi fadhila. Sasa kule kukataa watu wakasema hatutaki kuswali jamaa msikitini baada tumeambiwa hivyo, hayo tena itakuwa mtu ni fikra zake tu mwenyewe, lakini kisheria swala imesihi wala haina tatizo lolote. Na mtu arudi kwenye vitabu vya fiqh asome zile shurutul qudwa, sharti za kufuata jamaa. Tayib. Alafu anasema wa min al-itikafi fil masajidi, na kukaa itikafu msikitini, wala siyama fil ashri al-awakhir, hasa hasa katika kumi la mwisho, kukaa itikafu msikitini hasa hasa kumi la mwisho.
Itikafu msikitini siku yoyote mtu anaweza kukaa itikafu, na itikafu haipatikani kama wewe hukutia nia ya itikafu. Na itikafu lazima mtu awe tahara, awe ametoharika na hadathi kubwa. Hadathi kubwa ni ipi? Hadathi kubwa ni ile ambayo inampasa mtu kuoga, asiwe na janaba, asiwe na hedhi, wala asiwe na nifasi. Hata kama ataka msikitini hana udhu, itikafu ataipata. Bora awe na akili, amebaligh, awe Muislamu, amemekaa ndani ya msikiti, naam, na atie nia kiingia msikitini, nawaitu sunnatal itikaf fi hadha almasjidi ma dumtu fihi, nimenuia kukaa sunna ya itikafu katika msikiti huu muda mimi nipo ndani. Au nawaitu litikafa fi hadha almasjidi almubaraki muddata iqamati fihi, muda mimi nimo ndani, sunnatan lillahi ta'ala. Basi ukishatia nia yako moyoni, kutamka ni sunna, moyoni ipite nia hiyo, basi utapata itikafu, utapata thawabu za itikafu. Usiingie msikitini kwenda kuswali, usiingie msikitini kwenda kusikiliza madarasa ukasahau kutia nia itikafu, utakuwa unapata hasara. Ndio haya anatuhimiza Imam Haddad. Wa min al-itikafu, mtu afanye wingi kufanya itikafu fil masajidi, msikitini, wala siyama fil ashri al-awakhir, hasa hasa katika kumi la mwisho. Idh kana alayhi salatu wasalam ya'tikifuha, akikaa itikafu katika kumi la mwisho. Mtume sallam akikaa itikafu kumi la mwisho alimpiti ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Thumma alam anna shahra ramadhana shahru mubarakun ala almuslimin. Imam Haddadi radhiallahu anhu atuambia, kisha jua kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi uliobarikiwa juu ya Waislamu. Waislamu wamebarikiwa, inatakiwa waupokee kwa uzuri mwezi huu. Wa fil yaumi sabi ashara minhu, na katika mwezi 17 katika mfungu huu mwezi wa Ramadhani, waqa'at Badrun, vimetuka vita vya Badri. Ndani ya Ramadhani mwezi 17 palitokea vita vya Badri. Wa huwa yaumul furqan, na ndio siku ya Furqan, Mwenyezi Mungu kuileta kuipambanua baina haki na batil. Yauma altaqal jam'an, siku ambayo wamekutana vikosi viwili, mapote mawili, vikundi viwili. Wa fi Ramadhan, na katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kana fathu Makkah almusharrafa, ndio imepatikana kugombolewa kwa mji wa Makka uliosharifishwa, mji mtukufu. Zadaha Allahu tashrifan wa ta'dhima. Wa dukhulu nnasi fi dini llahi afwaja, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, baada ya kupatikana fathu Makka, ikapatikana pia kuingia watu kwa wingi ndani ya dini ya Mwenyezi Mungu, makundi kwa makundi katika dini ya Mwenyezi Mungu. Wafihi, na ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Lailatul Qadri, kuna Lailatul Qadri tulizungumza usiku, allati, usiku ambao hiya khairu min alfi shahri, usiku ni bora huo kuliko miezi alfu. Miezi alfu sasa na miaka 83 kwenda mbele na zaidi, sawa sawa na miaka 83 na zaidi. Waman adrakaha, na yule atakayediriki, manake atakayeupata usiku huu. Waman adrakaha, na yule atakayeupata usiku huu akaudiriki, wa amila fiha, na akafanya amali ndani yake usiku huo, bitaati llahi, kumtii Mwenyezi Mungu, akamtii Mwenyezi Mungu, akafanya taa, fanya ibada, akasoma Qur'ani, kaleta adhkari, kasimama kusali, kafanya khairati, kawasaidia maskini ndani usiku ule, kaenda kawasaidia wazazi wake wawili, kawa nao anawasikiliza haja zao ndani usiku ule, basi ajue kafanya khairi nyingi, khairi kubwa. Ithna, anasema waamila fiha bitaati llahi 12 sanatan mathalan, amefanya taa mfano kama miaka 12 kwa mfano. Kana bimathabati man asha fi taati llahi 1000 sana, itakuwa kama kwamba mtu anayefanya sasa kama anaishi miaka taa Mwenyezi Mungu akafanya katika kipindi cha miaka 1000, miaka 1000, miaka 12. Ikaipiga hesabu ile Imam Haddadi, miaka 12 ile kwa ile katika ile 83 83 ile tunasema siku moja sasa na miezi 1000. Sasa yeye miaka 12 akafanya katika usiku huo, basi itakuwa sasa kama mtu alaishi na kufanya toa katika muda wa miaka 1000. Mwenyezi Mungu aturuzuku kitupitia usiku huu Aturuzuku Mwenyezi Mungu tufanye kheri, na Mwenyezi Mungu atuepushe tusije tukafanya jambo la maasia au jambo lolote la hatari la kutupeleka pabaya. Mwenyezi Mungu atukinge sisi na watoto wetu na kila aliye wetu, sisi sote, wake zetu, ndugu zetu, wazee wetu na kila aliye wetu, atuhifadhi na usiku kama huo, tusije tukafanya upuzi. Fahal shay'un a'zamu min dhalika wa ajallu qadra, je, kuna kitu kikubwa zaidi kuliko hicho na kilikuwa kitukufu zaidi kwa cheo kuliko hiyo? Kwa hivyo usiku huo ndio usiku uliokuwa na cheo, ukaitwa Lailatul Qadri, usiku wenye cheo. Na usiku huu unakuja, tumeambiwa kule nyuma, malaika wanashuka, malaika wanashuka ardhini. Pia malaika wanawapa mikono waumini, wanawapa bishara, wanawapa bishara kwamba nyinyi mmeingia ndani ya mwezi mtukufu na mko katika amali njema, tunakupeni hongera, tunakupeni maburuk ya mwezi huu, na kwamba nyinyi ni katika watu wenye kunadi saada, wenye kufaulu na kufuzu kesho akhera, ikiwa watu wameshikamana na jambo la kheri na wako katika kufanya kheri ndani ya usiku wa ule. Lakini sisi hatuelewi kama tunapiana mikono na malaika, na kuna ambao Mwenyezi Mungu anawaruzuku, anaona hali kama hiyo. Kuna watu Mwenyezi Mungu katika auliya Allahi, ulama alkibar, ulama wale wakubwa, wanazuoni wacha Mungu, mawalii, hali kama hizo zikiwapitikia wanakutana na mambo makubwa makubwa kama tulivyoelezwa nyuma kule. Na usiku huu una siri kubwa. Mwenyezi Mungu aturuzuku kufanya amali njema, na hayo mengine Mwenyezi Mungu pia tunamuomba na sisi atuoneshe. Katupa Uislamu sisi neema kubwa, hakuna neema kubwa kama Uislamu. Hii neema hii mtu aichunge sana. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kama alivyokuwa ametupa neema hii, hatujamuomba. Kuna watu wanalinganiwa, wana akili zao, wanafahamu zao, wana elimu zao za kidunia, wamefikia daraja za maprofesa na madoktora, lakini Uislamu hawautaki, wanaenda kuabudu vitu vya maajabu maajabu. Sisi Mwenyezi Mungu ametupa Uislamu bila kumwomba, neema kubwa, tumshukuru. Alhamdulillah bi ni'ma, alhamdulillah ala alislami wa kafa bihi min ni'ma. Mwenye kusema hivyo huwa akashukuru neema kubwa sana. Hakuna neema kubwa katika ulioneemeshwa kama ya Uislamu. Kisha tena hizo nyingine, neema kubwa jua uliokuwa nayo ni Uislamu, hiyo ni neema kubwa. Sasa wewe kama utakuwa umesambaratika maisha yako duni, sijui au mtu kaonjwa na magonjwa au mtu ana hili ana lile, maadamu ni Muislamu basi ajue ajichunge kwamba ana neema kubwa Uislamu. Kwa hivyo Uislamu ni neema kubwa. Basi ndani ya huu Uislamu Mwenyezi Mungu baada ya kuwa ametujalia kuwa ni Waislamu, ikisha katupa na vitu vingi, neema nyingi, na neema za Mwenyezi Mungu hatuwezi kuzihesabu. Mwenyewe anatuambia wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkitaka kuziwanga, mkitaka kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu hamuwezi kuzidhibiti, ni nyingi mno neema za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wakam fi Ramadhani min albarakati wal khairati, na ngapi katika mwezi wa Ramadhani khairi zake na baraka zake. Maanake Ramadhani ina khairi nyingi, Ramadhani ina baraka nyingi. Fatuba liman arafa qadrahu, basi hoya hoya, fatuba manake hoya hoya, manake furaha iliyoje, hoya hoya. Nakumbuka Sheikh tafsiri hii ya Sheikh wetu al-Allama al-marhum al-Ustadhi Said Muhammad Sharif al-Bidhi, wakati anasomesha Burda, basi tuba nasema maana hoya hoya, maana akapiga mfano hoya hoya hii kama jahazi limetoka safari huko, lishasukwa sukwa, limetikiswa tikiswa na upepo na mawimbi, sasa linataka kuja kuegesha bandarini, hilo linaingia. Wale kwa bandarini wale ndio wanalipiga mayowe ile jahazi, hoya hoya. Wale mabaharia wanafurahi, wanaona sasa tunaenda kuegesha hali ya kuwa salimini mahfudhin. Basi na Al-Imam Haddad anasema fatuba liman arafa qadrahu, hoya hoya, furaha iliyoje kwa mtu ambaye aliyejua cheo cha mwezi mtukufu wa Ramadhani na akamheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi furaha ni yake mtu huyo. Waghatanama awqatahu wa saatihi, akaghanimu Ule wakati wake kuutumia na saa zake zote akawa hapitwi ile yeye anashughulika na jambo la kheri. Wastaghraqa layaliyahu wa ayyamahu bifi'li ma yuqarribuhu min rabbi. Wastaghraqa layaliyahu, masiku yote yale akatumia yote kuyatumia katika kuyafanyia ibada na mambo ya kheri, na wa ayyamahu, na michana yake Ramadhani, kwa kufanya nini? Bifi'li ma yuqarribuhu min rabbi, kwa kufanya jambo ambalo litamkurubisha yeye kwa Mwenyezi Mungu, kwa kufanya jambo ambalo litamkurubisha yeye kwa Mwenyezi Mungu. Wadhalika, na hilo, fadlullahi yutihi man yasha, hizo ni fadhila za Mwenyezi Mungu anampa mtakaye. Wallahu dhul fadli alazim, na Mwenyezi Mungu ndio mwenye fadhila zilizokuwa kubwa. Na sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu, Allahumma inna nas'aluka min fadlika alazim. Ewe Mwenyezi Mungu, na sisi tunakuomba kutokana na fadhila zako zilizokuwa kubwa, uturuzuku na sisi utupe ya Rabbi. Sasa Imam kamaliza, Imam Haddad rahimahullah anazungumza kuhusu saumu za sunna. Anasema wa'lam anna fadla siyami, wa'lam, anasema jua kwamba fadhila za kufunga siyami shahri Ramadhan, wa'lam anna fadla siyami siyamu shahri Ramadhan. Anasema jua kwamba ubora katika kufunga ni mtu kufunga mwezi mtukufu Ramadhani. Kwanza mtu afunge mwezi mtukufu Ramadhani, hilo ndilo kwa bora. Wakadhalika, basi na hivyo hivyo yakunu al-amru fi jamii al-faraidhi, katika faradhi zote. Basi katika swala unataka kuswali, kuna swala za sunna, duha, tarawih, witri, idi, sijui nini. Iliyokuwa bora ni swala ya faradhi aliyotufaradhia Mwenyezi Mungu hizi tano: swala ya asubuhi, ya adhuhuri, ya alasiri, ya magharibi na isha. Hizo kwanza mtu afanye. Ani nakusudia annaha takunu afdalu min alfaraidhi allati hiya min jinsiha bi shay'in kathir, kwamba ile faradhi inakuwa ni bora zaidi katika faradhi allati hiya min jinsiha bi shay'in kathir, liqawli alayhi salatu wasalam anillahi ta'ala ma taqarraba mutaqarribuna ilayya bimithli adai ma aftaratu alayhim. Manake ile sala faradhi au saumu ya faradhi au sadaka ya faradhi kama zaka, hizi ndio vitu vilivyokuwa bora zaidi kwanza. Naam, kwa sababu gani? Liqauli alayhi salatu wasalam, kwa neno lake Mtume sallam. Maana nini anasema ani nakusudia anna, kwamba hiyo faradhi takunu afdala, zinakuwa ni bora zaidi min alfaraidhi, katika faraidhi allati ambazo min jinsiha bi shay'in kathir, kutokana na jinsi yake. Kama swala ya faradhi, kuna swala za sunna, basi ila faradhi ndio ina fadhila zaidi. Saumu kwa Ramadhani, kisha kuna saumu nyingine za sunna, ya Ramadhani ina fadhila zaidi. Naam, sadaka kuna zile zaka zile za fadhila zaidi kuliko zile sadakati na mfano wake. Basi liqaulihi alayhi salatu wasalam anillahi taala, kwa neno lake la Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao naye kapokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi kursi, Mwenyezi Mungu anasema ma taqarraba almutaqarribuna ilayya, hawakujikurubisha wenye kujikurubisha kwangu mimi, wale wenye kujikurubisha, bimithli adai maftaratuhu alaihim, kwa mfano wa kutekeleza kile ambacho mimi nimewafaradhia juu yao. Maanake hawajajikurubisha wenye kujikurubisha kwangu mimi kwa mfano wa kuleta kile ambacho mimi nimewafaradhia juu yao. Hicho wakikifanya ndio wamejikurubisha kwangu mimi. Wala, alafu akaendelea kusema Mwenyezi Mungu, wala yazalu al-abdu yataqarrabu ilayya bin nawafili, hawachukua mja wangu, hawachukua mja anajikurubisha kwangu mimi kwa mambo ya sunna, hata uhibba, mpaka mimi nitampenda. Fa idha ahbabtuhu, basi nikimpenda, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, mimi ndio nitakuwa ndio usikivu wake ambao yeye anasikiliza kwa usikivu kama huo. Wa basarahu alladhi yabsuru bihi au yubsiru bihi, na ndio kwa jicho lake ambao uoni wake anaangalia kwa uoni kama huo. Wa yadahu allati yabtishu biha, na mkono wake ambao yeye ndio ananyakulia kuchukulia, mimi ndio nitakuwa ni mkono wake. Wa rijlahu allati yamshi biha, na ni mguu wake mimi nitakuwa ambao yeye anaendea na mguu kama ule. Maana yake nini? Hatosikia ila ambalo Mwenyezi Mungu anaridhia mtu asikie jambo kama lile, hataona ila lile ambalo Mungu anaridhia mtu aone jambo kama lile.
Mkono wake hautofanya jambo isipokuwa lile ambalo Mwenyezi Mungu anaridhia afanye. Hatakuwa anatazama mambo masia, hatosikiliza mtu anasengenywa au matusi. Mkono wake hautopiga, hautofanya dhuluma, kuchukua kitu cha watu, kitu iliyokuwa sio haki yake. Mguu hautokwenda kwenye masia. Ndio maana yake hiyo. Ikiendelea hadithi akasema, wala in saalani la utiyannahu, wallahi akiniomba nitampa, wallahi nitampa. Wa in istaadhani, na atakapojilinda kwangu mimi nitamlinda. Akitaka kujilinda kwangu mimi na mimi nitamlinda, nitamhifadhi. Nini mtu kwamba kaleta yale ambayo Mwenyezi Mungu amemfaradhia kwake, kisha akaleta na mambo ya sunna. Kwa hivyo tujikurubishe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bado ule mwezi wenyewe ni kufunga, mtu afanye mambo, atumie nguvu zote. Tayib.
Wifi, wifi na wifi huku umetoka.
Wifi. Hiyo kitu bwana. Abdul yuko. Wa hiya arba'atu, yani anazungumzia saumu zilizokuwa za sunna. Naam, anasema saumu za sunna. Anasema thumma saumu al-ashhur al-hurumi wa hiya arba'atun, kisha kufunga miezi mitukufu, nayo ni miezi minne: Dhulqa'dati mfungo pili, wa Dhulhijja na mfungo tatu, wal Muharramu na mfungo nne, wa Rajab na Rajab. Hii miezi mitatu imefuatana pamoja, Dhulqa'da, Dhulhijja na Muharram. Na Rajab umekaa peke yake, ilikuwa baina ya Shaaban na Jumada Thania. Naam. Qala Allah Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu atukushio, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Mwenyezi Mungu anasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran, hakika hisabu ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu ni miezi 12.